Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli alifanya ziara yake ya kikazi katika mkoa wetu wa Ruvuma akiwa katika wilaya ya Mbinga. Mheshimiwa Rais alifanya mkutano wa kuwasalimia wananchi wa wilaya ya Mbinga, na katika mkutano huo wananchi waliibua suala la benki ya wananchi ya Mbinga kufilisika na kusababisha fedha za wananchi kupotea na bila kujua zitalipwa na nani. Mheshimiwa Rais aliuagiza uongozi wa mkoa wa Ruvuma kushughulikia swala hilo. Tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2019 niliunda tume ya uchunguzi ili iweze kuchunguza sababu zilizosababisha kufilisika na hatimaye kufungwa kwa benki ya wananchi wa Mbinga na gavana wa Benki Kuu tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2017. Ndugu waandishi wa habari na viongozi mlioko hapa, tume ya uchunguzi ilianza kazi tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2019 kwa kupitia nyaraka mbalimbali za benki. Naipongeza sana tume hiyo kwa kufanya kazi yake kwa umakini, kuzingatia viwango na umahiri mkubwa. Tume hiyo baada ya kuchunguza ilibaini sababu za kufilisika kwa benki ya wananchi Mbinga na imebaini upotevu wa fedha za wananchi jumla ya shilingi bilioni 1,734,844,629 na senti 95. Ubadhirifu huo ulifanywa kwa kupitia njia mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, matumizi mabaya ya fedha za ruzuku kutoka ofisi ya Waziri Mkuu kupitia programu ya MIVARF, ambapo matumizi haya yalihusisha jumla ya shilingi bilioni 1. Benki ya Wananchi Mbinga ilikuwa na mkataba wa kupokea jumla ya shilingi za Tanzania bilioni 1 na milioni 500 kutoka programu ya MIVARF, lakini kiasi kilichopokelewa na benki hiyo ni shilingi bilioni 1. Matumizi ya fedha hizo hayakufuata taratibu za matumizi ya fedha za umma. Pili, wizi wa wazi kwenye akaunti za wateja jumla ya shilingi milioni 62. Wakati wa uchunguzi, tume ilibaini kuwa kulikuwa na takwimu za kibenki zisizo sahihi zilizofanywa na benki na baadhi ya watunza fedha, yani tellers, katika matawi ya Mbinga na Mbamba Bay, ambapo fedha hizo zilikuwa zikiibiwa kwenye akaunti za wateja na hivyo kufikisha jumla ya shilingi milioni 62. Tatu, mikopo kwa watumishi kwa ajili ya sikukuu za Idul Fitri na Christmas jumla ya shilingi milioni 263,808,423. Pamoja na kwamba benki ya wananchi wa Mbinga ilikuwa na matatizo mengi yaliyokuwa yanasababishwa na upungufu wa mtaji, bado management ya benki ilikuwa na kasumba ya kutoa mikopo kwa watumishi wake kwa ajili ya sikukuu za Idul Fitri na Christmas ambayo mpaka sasa hivi haijarejeshwa. Nne, mikopo ambayo haijarejeshwa baada ya kufungwa kwa benki yenye jumla ya shilingi milioni 407,036,206 na senti 95. Kutokana na uendeshaji usioridhisha wa benki ya wananchi wa Mbinga pamoja na uzembe katika ufuatiliaji na ukusanyaji wa madeni, yani mikopo iliyokuwa ikitolewa kwa wateja wake, suala lililosababisha wadaiwa wapatao 848 waliokuwa na madeni yenye jumla ya shilingi milioni 707,036,206 na senti 95 kutorejesha mikopo yao. Ndugu zangu waandishi wa habari na viongozi mlioko hapa, benki za wananchi huanzishwa ili kusaidia uchumi wa wananchi katika eneo husika na kuongeza pato la taifa.
Kwa mantiki hiyo, vitendo vya watumishi wa benki ya wananchi wa Mbinga na watu wengine kuchukua fedha za umma, hili swala ni sawa na uhujumu uchumi. Kwa hiyo, kuanzia leo naagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Ruvuma kuwachukulia hatua wale wote waliohusika kuhujumu benki ya wananchi ya Mbinga. Aidha, endapo TAKUKURU mtahitaji msaada wowote kutoka vyombo vya ulinzi na usalama na ofisi ya mwendesha mashtaka, msisite kuwatumia. Ninataka suala hili lifanyike haraka kuanzia leo hii. Hatua muhimu ambazo mnaweza mkachukua TAKUKURU. Kwanza, ninaagiza yafuatayo: fedha zote zirudishwe haraka sana kulingana na namna kila mmoja alivyoshiriki kwenye hujuma hizi. Pili, mali za waliohusika zikamatwe ili fedha za wananchi zirejeshwe. Tatu, wananchi wote ambao walishirikiana na wafanyakazi wa benki kwa kufanya udanganyifu wa kunyofoa nyaraka ambazo zilitumika kama dhamana, yani collateral, kutoka benki kwa lengo la kupoteza ushahidi wa mikopo, wachukuliwe wananchi hao hatua stahiki haraka. Nne, watumishi wote wa benki waliohusika kwenye udanganyifu watafutwe popote walipo na warejeshe mikopo waliojikopesha bila kufuata taratibu, pamoja na kurejeshwa mkoani hapa kujibu tuhuma zinazowakabili. Tano, wananchi wote waliokuwa wakiunda vikundi hewa kwa kusaidiwa na wafanyakazi wa benki kwa lengo la kuchukua mikopo hewa ambayo walijua kuwa haitalipika, walikuwa wakihujumu benki hiyo, watafutwe wananchi hao wote na wachukuliwe hatua stahiki. Ndugu zangu, nawasihi wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma kutoa ushirikiano wakati wa utekelezaji wa zoezi hili muhimu ambalo ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, yenye lengo la kuwawezesha wananchi kiuchumi na kuondoa matumizi mabaya ya fedha za umma kama ilivyofanywa na wananchi pamoja wakishirikiana na watumishi wa Benki ya Wananchi wa Mbinga.